Psalm 39, I'll read verse number 4. The Bible says, Lord, make me to know my end and the measure of my days, what it is, that I may know how frail I am. Kama yako imesema hivyo, sema amen. Ya Kiswahili inasemaje? Ya Kiswahili inasema hivi, ni King James ya Kiswahili inasema, E Bwana, nijulishe mwisho wa maisha yangu na hesabu ya siku zangu, nijalie kujua jinsi maisha yangu yanavyopita upesi. Bwana nijalie, nijulishe mwisho wa maisha yangu na hesabu ya siku zangu, nijalie kujua jinsi maisha yangu yanavyopita upesi. Just that one verse for a very few minutes. Nataka kuongea kitu hapo. Huyo ni mwandika Zaburi, naitwa Daudi. Na ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utapata naongea habari za kunyamaza. Mungu amfundishe vile ambavyo atatumia ulimi wake na vile ambavyo anaomba Mungu amsaidie ajue anapofungua kinywa chake ni nini ataongea, ili asijikwae kwa maneno ya kinywa chake. Nimeona watu wengi ambao ni wazuri lakini walijikwaa kupitia kwa maneno yale wanaongea. Wokovu lazima uchunge maneno yale unaongea na ujue ni maneno ya aina gani ambayo yanatoka katika kinywa chako. Na ndio maana Biblia inasema hivi ya kwamba maneno yenu na yawe machache yakiwa yanakolea munyu. Maneno ya muokovu yanapaswa kuwa machache, maana katika wingi wa maneno pia kuna dhambi nyingi. Katika wingi wa maneno kuna kujikwaa, kuna kupitiwa kwingi. Kwa hiyo kama muokovu unahitaji maneno yako yawe machache na yawe yamekolea munyu. Munyu ni ladha. Hata Biblia inaongea kuhusu munyu, inaongea kuhusu chumvi, the salt. The English version unapata inasema seasoned with the salt. Salt is what adds flavor in any food. Inaongeza ladha katika chakula. Kwa hivyo muokovu, angalia maneno yale huwa unaongea, hata ukiwa kanisani, ukiwa nyumbani, ukiwa sokoni, maneno yako yanaonyeshanga wewe ni nani. Ukisikiliza mtu utaweza kutambua kama uko na hekima, utaweza kujua huyu mtu ni wa aina gani, kwa sababu kinywa hunena yaliyo katika hazina ya moyo wa mtu. Kwa hivyo hakuna mtu kusema ya kwamba nilikuwa nasemako tu, hakuna kitu kama hiyo. Na ujiadhari na watu wenye wanasema hivyo, ati sikuwa na maanisha, nilikuwa nasema tu. Kinywa huongea yaliyo katika hazina ya moyo. Na ukiona mtu akiongea kitu, hata awe mlevi, alafu akuje anze kukwambia kitu, amepitia huko kukudanganya. Ni mambo ambayo yako ndani yake na alikuwa anapanga kukuambia, sasa amejificha huko ndio akwambie. Kwa hivyo mwokovu lazima uwe mtu ambaye unajua kuchagua na kupangilia maneno yako. Na utapangiliaje maneno yako na kuyachunga? Lazima uwe umefanyia kazi moyo wako. That's why Biblia inasema basi na ukaulinde moyo wako kuliko vitu vyote ambavyo unalinda. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukalinde moyo wako kuliko vile unalinda TV yako, kuliko vile unalindanga pesa ukiwa nayo. People guard their money jealously. People guard their wives and their husbands jealously. Chezea bwana ya mtu.
Ndio utajua hiyo vile huyo mtu anaweza toa meno ile kama ya ubwa, eh? Ama mke wa mtu. They guard them jealously. Na hiyo hata inafanyanga ndoa mingi zinavunjika. Nasema nilimpata na mtu, nilipata, they guard them jealously. Sasa inasema maandiko ya kwamba ukalinde moyo wako kuliko kila kitu kile ambacho unalinda, kwa sababu hapo ndipo zinatoka chemichemi za uzima. Uzima inatoka ndani ya moyo, haitoki hospitali. Uzima inatoka ndani ya moyo, na mdomo ni spika ya moyo. Sasa inaongeanga yale yako ndani. Sasa kama muokovu, moyo wako ukifanikiwa kuwa piwa, basi maneno yale yanatoka ndani yako yatakuwa piwa, hayatakuwa na dosari, hayatakuwa na kisirani, kwa sababu maneno ya kinywa chako yanatoka ndani ya moyo. Sasa ile hazina ambayo inasukuma maneno kwa kinywa, kama imetakaswa, kama iko sawa, basi maneno yale yatakuwa yanatoka ndani yako yatakuwa maneno ambayo ni mazuri, maneno yaliyojaa munyu. Ukienda mahali kuna kisirani, unaletanga amani. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini unfortunately utapata waokovu wengi wao ndio wanaendelea kumwaga mafuta mahali vitu zimechemka. Sasa wao ndio wanaendanga kumwaga mafuta. Ukienda mahali watu wamekosana, badala ya kuleta peace, wewe ndio una side upande mmoja, wewe ndio unaendelea kubomoa. But unahitaji kuleta amani mahali ambapo hakuna amani, mahali hakuna uzima, unahitaji kuleta uzima through the words that you are speaking, because maneno ni roho. Sasa kila neno ambalo linatoka katika kinywa chako limebeba spirit fulani. Maneno kuanzia leo usiyachukue tu kama ni maneno, maneno ni roho. Kwa hivyo lazima ujue ile maneno ambayo unatamka imebeba roho gani, imebeba roho mbaya ama imebeba roho mzuri. You don't just speak, you are releasing a spirit. And that's why your heart, your treasure must be purified. Your treasure must be pure. Sasa katika mstari ambao tumesoma, Daudi anasema hivi, Bwana ati unifundishe kujua siku zangu, unijulishe siku zangu, nijue mwisho wangu utakuwaje. Nilikuwa naongea hapa nikisema siku ingine hapa, ni vizuri when you are praying, ombea mwisho wako. Because inasema maandiko, ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Sijui kama naongea na watu hapa. Ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. So it doesn't matter how well ulianza kucheza mchezo. It doesn't matter how well ulijenga watu katika kiwanja. Ile kitu ni ya maana ni vile ambavyo ulimaliza ukafunga bao. Na ndio maana Paulo anasema sijihesabia kwamba nimefika, lakini naendelea kuchechemelea nikielekea. Anaendelea. Ni kweli amecheza vizuri kufika mahali amefika, lakini hajamaliza. Nilikuwa nasoma maandiko katika Ezekiel, I think it's 33. Akawa anasema hivi ya kwamba mwenye haki anapoiacha haki yake na kutenda dhambi na akafa katika ile dhambi, basi atakufa na hiyo haki ambayo alikuwa ametenda mwanzo haitakumbukwa hata mojawapo, haitakumbukwa. Sasa hata kama ulikuwa mzuri, ulikuwa mwaminifu, ulikuwa mtakatifu, ukawa mtu mwema, ukatembea na Mungu, lakini ikafika siku moja ukaanguka, ikafika siku moja ukamwacha huyo Mungu, alafu sasa ukafa katika hiyo dhambi. Basi hiyo miaka yote 30 ambayo ulitunza utakatifu, hiyo miaka yote ambayo ulitembea na Mungu haitakumbukwa, imeharibiwa na kusahaulika yote kwa sababu ya siku moja ambayo ulimwacha Mungu na ukafanya dhambi. So what matters is how you finish, but not how you start. Ndio nilikuwa nasema ni vizuri wakati unaomba, unaomba Mungu akusaidie finishing yako, usije ukamaliza katika aibu. Haleluya! Usije ukamaliza katika aibu. Mimi huwa naombea finishing yangu. It doesn't matter mwanzo. Na inasema hivi ya kwamba mtu mwovu Katika uovu wake anapojirudia na akatambua ya kwamba alikuwa mtu muovu na akaungama akatubu. Sasa hata akafa hiyo siku, basi ule uovu na zile dhambi zote ambazo alikuwa amefanya hazitakumbukwa hata mojawapo, kwa sababu huyu mtu amegeuka na akaamua kutembea na Mungu na kumfuata Mungu, kutengeneza njia yake. Unakumbuka yule mwizi pale msalabani, walikuwa wawili. Sasa mmoja akamkemea Yesu, akamwambia, sasa wewe tunateseka na wewe hapa na ulikuwa unajifanya mwana wa Mungu, tunateseka wote pamoja. Sasa wewe unaenda wapi? Badala ukae karibu, nini unasonga songa? Si ukae tu mahali utulie. Sasa akamkemea na akamwambia, sasa wewe tunateseka na wewe tunakufa na wewe ulikuwa unaponya watu, ulifufua Lazaro, si ujiokoe na utusaidie. Of which hata waokovu wengi leo hivi kama wangekuwa kwa hiyo kiatu wangesema the same. Pastor, ulikuwa unaponyanga watu, ulikuwa unasaidianga watu, sasa wewe mbona uko kwa hii? Si ujisaidie na hata sisi utusaidie. It is normal, watu wataongea hivi. Lakini kuna mmoja ambaye alimwambia, wewe hata huwezi kuogopa Bwana jamani. Wewe hata huwezi kuogopa. Sisi tumesulubiwa kwa sababu sisi ni waizi, majambazi na tunajulikana. Tumesulubiwa kwa sababu ya makosa yetu. Huyu mtu hajakosa. Huyu mtu amewekewa. Si hata umuogope, umheshimu. Akamwambia Yesu, tafadhali unikumbuke. Unikumbuke. Akamwambia, amini nakwambia leo tutakuwa na wewe paradiso. Angalia huyu mtu amepata nafasi ya kutubu tu pale kwa msalaba before akufe. Lakini Yesu anampatia ile assurance, anamwambia leo nitakuwa na wewe paradiso. Inamaanisha miaka yake yote ya wizi na ukora na ujambazi na kurepu watu na kunyang'anya watu vikapu imesahaulika. Kwa nini? Kwa sababu amemtambua Yesu last minute. Sasa mtu usikuje kuniambia kwamba wewe hata utatubu wakati nokobera wahola uliye kosi, sasa ndio utasema nimefika mwisho, hii naona karibu nimegonjeka miezi 3 ni kama nitakufa. Usingoje hiyo, kwa sababu mwisho wako haujulikani. Mwisho wako unaweza kuwa leo tu, kwa sababu mambo ya kesho haijulikani. You don't know. Na kijana alipata accident pale Coptic. At some weeks ago, kuna kijana walipata accident pale na akafa. Sasa unaona alikuwa na mipango zake tu. Hata kuna vile alikuwa ameagana na watu vitu na mipango zake alikuwa amepanga, lakini hakujua leo hivi ninatoka na sitarudi. Hakujua. Lakini hivyo ndivyo ilifanyika, kwa sababu Mungu ndiye anajua kesho ya mtu. Kwa hivyo anasema hivi mwandika Zaburi, ati Mungu nisaidie kunijulisha siku zangu, nijue mwisho wangu vile ulivyo. To get to know the number of my days, ili ya kwamba akaweze kuelewa how frail he is. I came to tell somebody that you are so frail. Siku zako ni chache sana katika uso wa nchi. It cannot be compared to eternity. So you need to use these days and the time that God has given you so wisely. Uzitumie kwa hekima na kwa busara na kwa kufanya kazi ya Mungu, na ujue ya kwamba mwisho wako unaweza ukafika anytime. So it is the prayer of my heart ya kwamba mtu aliye na mahali hapa, hata wale wananiangalia sasa, ukaweze kuomba Mungu akusaidie that your finishing will not be in vain, your finishing will not be ashamed. Tuliona watu ambao walicheza vizuri, lakini wakati walifika ile finish line, wakati walikuwa na finish line, I had one of my cousins hapa Luanda, na wakati alikuwa ameenda hii recruitment ya wanajeshi, he was a very strong man, capable, kila kitu iko sawa, height iko sawa, afya iko nzuri. Sasa akapita hizo vitu zote. Wakati walienda mazoezi ya mbio, akakimbia na akaongoza, lakini alijikwaa akaanguka, Akiwa kama hapa na finish line iko kama hapa tu, yaani ameifikia, hata angejifuta angefika finish line iko hapo, lakini akajikwaa na akaanguka, na akawa kuanguka ile ameanguka, hata hawezi kuamka. Sasa kuna ile alitoka mbio, alitoka nyuma yake na akampita tu na akaingia kwa hiyo finish line, ikiwa tu kama hapa na hii kamera hapa. Sasa angalia, amecheza vizuri area zote, lakini wakati imefika finishing akalemewa tu akiwa karibu kufika kwa kamba. Ninaombea mtu ambaye yuko ndani ya nyumba hii, Mungu akusaidie ya kwamba Mungu akakujulishe mwisho wako jinsi ulivyo, akusaidie ya kwamba kupatikane mtu katika nyumba hii ambaye atacheza na amalize vizuri. Your finishing haitakuwa ya bure. Kujisumbua kwako, kufunga kwako, maombi yako, kujitunza kwako hakutakuwa kwa bure, lakini Mungu atakusaidia. Mungu atakupatia neema ya kusimama hadi ushinde vita. Usipigane vita na ikifika dakika ya mwisho uwe mtu yule ambaye ni wa kushindwa. May God give you the grace even to fight until you come out victorious in the mighty name of Jesus. May we have the same prayer as the psalmist David had, that we may know our days, that God may help us to know how frail we are. We are not permanent in this world. We are not permanent on this earth. We have been given the grace to live just but a short time in this world. And while we are here, God has given us the grace even to make decisions on where you desire or where you want to spend your eternity. Eternity is real. Heaven is real and hell is real. And if you do not spend your eternity in heaven, then you will spend it in hell. If you escape heaven, you can never escape hell. So may God give you the grace. Even as you are living under the sun, you will know and make a wise decision on where you want to spend your eternity. Eternity ni mahali pazuri. Eternity is longer than 100 years. Eternity is longer than 1,000 years. Eternity is without end. Hata kama Mungu amekupatia grace ya kuishi miaka 100, you cannot compare that to eternity. It is very short. Life is very short. Si Mungu atusaidie kama kanisa, kama tuliamua kutembea na Mungu, basi atupatie neema ya kutunza wokovu, kutunza utakatifu, kutunza ile safari ambayo ulianza hadi utakapoikamilisha, hadi utakapomlaki Bwana Yesu akishuka kutoka mawinguni akija kunyakua kanisa. Mungu atusaidie, Mungu atupatie neema, Mungu akupatie nguvu ya kwamba hautalemewa na kwamba hautashindwa katika jina la Yesu. Unaenda kutawala ulimi wako. Maneno yanayotoka kinywani mwako yatakuwa maneno machache yakiwa yamekolea munyu. Si kila kitu unahitaji kujibu, wapendwa. Si kila neno ambayo unahitaji kujibu. Kuna dada aliniambia, pastor, nyingine huwa inauma, inabidi ujibu kidogo. Not everything you have to answer, to respond to. There are some things you just listen and you relax. Don't respond to everything. Because when you respond, it will result to arguments and fights. Zingine kama huwezi stahimili, you walk out. Ama unamwaga maji mdomoni, unatulia, unanyamaza. You don't respond to everything. Kwa sababu wakati umekasirika, hauwezi ukaongea maneno ambayo yatamtukuza Mungu. Biblia inasema hasira ya mwanadamu haifanyi mapenzi ya Mungu. And every decision ambayo imefanywa katika hasira always huwa decision mbaya. Avoid making decisions wakati umekasirika. When you are angry, don't make any decision, because by time you will regret the decision that you made. Umegombana na mzee kwa nyumba, usifunge mizigo utoke. Ngoja wakati hasira itaisha, umetulia, ndio uamue kama utafunga ama hautafunga.
Lakini wakati unafunga katika ile asili, wakati unafunga kule unapata kumbe singeenda. Na sasa juu ushaenda.